Watazamaji wetu, wasikilizaji wetu, karibuni tena. Ninashukuru Mungu kwa kipindi hii na ibada nyingine ya maombi. Tunataka kuweza kuingia kwa ibada hii ili tukaweze kuomba, na kwa hiyo nataka kukaribisha mtazamaji kwa JTV pamoja na msikilizaji Judah Radio. Karibu, karibu, karibu. Nitakuwa nasoma kitabu cha Joshua, Joshua chapter 1, na nitakuwa ninasoma chapter 1 na chapter 5. Praise God. Nitasoma chapter 1 na nitasoma mstari moja, verse 5. No one will be able to stand against you as long as you live. I will be with you just as I was with Moses. I will not leave you or forsake you. And then I will read chapter 5, verse 5, chapter 5, verse 13. When Joshua was near Jericho, he looked up and saw a man standing in front of him with a drawn sword in his hand. Joshua approached him and asked, "Are you for us or for our enemies?" Verse 14. Neither, he replied. I have now come as a commander of the Lord's army. Then Joshua bowed with his face to the ground in worship and asked him, "What does my Lord want to say to his servant?" Verse 15. The commander of the Lord's army said to Joshua, "Remove the sandals from your feet, for the place where you are standing is holy." And Joshua did so. Nataka nikaweze kuomba na nataka nikaweze kuomba nawe msikilizaji, mtazamaji, pamoja nawe uliye hapa kanisani. Na hapa nataka tukaweze kutumia hayo maandiko. Maandiko inatuonyesha habari za Joshua na matamshi yale Mungu alimpatia Joshua. Alimwambia hakuna mtu atawahi kukushinda, hakuna mtu atakabiliana nawe. Haleluya! Hakuna mtu atakabiliana nawe kwa siku zote ya maisha yako. Na maandiko inaendelea, ukiona sasa kwa hiyo chapter 5 unapatana na mtu anakabiliana na Joshua. Praise God. Ukiona kwa ile verse chapter 1 sauti ya Mungu ilikuwa hakuna mtu, lakini hapa tunakutana kuna mtu. Praise God. Na kwa hiyo nimesema mafundisho yetu ni kwamba njia ya ushindi ama njia ya kuweza kushinda. If you want to have victory in the things of God, maana Mungu anaweza kuwa amekuahidi vitu vingi, na kwa hiyo inawezekana unakaa ukiwa unajua kweli hizo vitu zitafanikiwa na ni vizuri, lakini usikae tu na kungojea nyumbani ama ukakae chini pasipo kushughulika. Bwana Yesu asifiwe. When God says that no man shall ever oppose you, it does not mean that you sit back. Wapendwa, kuna vile unapaswa kuonekana kuhusika katika jina la Yesu. Kuna vile unapaswa kuonekana kuwajibika katika jina la Yesu. Joshua amesikia sauti ya Mungu inamwambia hakuna mtu atawahi kumshinda. Lakini Joshua hakai. Unamwona Joshua amechangamka na anaelekea akienda Jericho. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo hapa ni mtu ule alijua kwamba wakati Mungu ametoa ahadi ya ushindi, ina maana lazima uwe na a mindset of victory. Haimaanishi kwamba hautapigana. Ina maana kwamba hata ukipigana bado wewe umeshatunukiwa ushindi. Haijalishi unapitia nini ama hali yako ni gani leo, lakini I want you to believe God that victory is on your side. I want you to believe God that you shall defeat the enemy. Hallelujah. Jericho, maandiko inasema huyu Joshua akaelekea Jericho, na alipofika mle, maandiko inasema alipokaribia Jericho aliinua macho yake na akatazama. Wapendwa, wakati unatembea kiroho, Mungu atakujalia kuona vitu kwa ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hapa maandiko inasema Joshua hapo ndipo alipoinua macho yake na akaona, ndio akaona ule malaika. Akaona ule mtu amekuja na amekuja na upanga, na upanga wake ilikuwa imetoka. He had removed the sword from the sheath. Watu wa Mungu, ni vizuri sana kuelewa lugha ya Mungu. Wakati Mungu anasema kwamba yeye hakuna mtu atawahi kukushinda, haimaanishi hautapigana vita. Tunamwona Joshua amepewa hiyo ahadi, lakini tunamwona Joshua akijiandaa kupigana vita. Praise God. Na hapa sasa maandiko inatuambia wakati Mungu alimwambia hakuna mtu atawahi kukushinda, ni kwa nini? Alimwambia nitakuwa na wewe. Akamwambia mimi sitawahi kukuacha. Na kwa hiyo jua kwamba Joshua, vita ile utashinda ni kwa sababu Mungu wako na wewe. Praise God. Unajua hapa sasa Joshua alikuwa anajua vita yake atashinda ni kwa sababu ya Mungu, ni kwa sababu ya uwepo wa Mungu. Na wapendwa, mara nyingi sana wakati Mungu anatupatia ahadi ama wakati Mungu anaanza kutuambia sisi tutafanikiwa kwa area hii ama ile area, ama Mungu anaanza kutupatia zile baraka, wapendwa, huwa tunaona labda sisi tumestahili zaidi ya watu wengine. Inawezekana Joshua Alikuwa anajua sasa yeye ndio atakuwa ni mtu ameshinda, hakuna mtu mwingine atakuwa kama yeye. Na inawezekana ukaweze kujiinua na ukaweze kuangalia kwamba labda wewe kuna kile Mungu aliona zaidi kwako ama zaidi kwangu kuliko watu wengine. Watu wa Mungu tujue, kwako kuchaguliwa na Mungu kufanyika mhubiri haimaanishi kwamba ndio ulikuwa bora kuliko wanadamu wengine. Haimaanishi kwamba wewe ndio ulikuwa umefanya vizuri zaidi ya watu wengine. Tukimwona Mungu anachagua katikati ya watu, praise God. Mungu anachagua katikati ya watu, na haimaanishi huyu mtu ndio mtakatifu, haimaanishi huyu mtu ndio ametengeneza njia zake sawasawa. Praise God. Na kwa hiyo hapa Joshua, Mungu amemwahidi akamwambia hakuna mtu atawahi kukushinda. Hakuna mtu Joshua, na mimi Joshua nitakuwa na wewe. Lakini ukiangalia unapoendelea mbele kidogo unapatana kuna mtu amesimama mbele ya Joshua. Huyu mtu aliyekuwa alisimama mbele ya Joshua alikuwa nani? Alikuwa ni jemedari wa majeshi za mbingu. Alikuwa jemedari wa majeshi za Mungu. Wapendwa, huyu mtu alisimama mbele ya Joshua na Joshua akamuuliza, je, uko kwa upande wetu ama uko kinyume chetu? Na yeye akasema, siko upande wenu na siko kinyume chenu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema I'm neither. Na nikaanza kuona ikiwa Mungu atakupigania na ikiwa Mungu atakuwa kwa upande wako kwa vita, ni lazima ukakue kwa mahala ya kukubaliana na Mungu. Praise God. Mara nyingi sana wapendwa, tunashika zile ahadi za Mungu na tunafikiria tu zitatimia automatic. Hazitatimia automatic. Ni lazima ukutane na Mungu na uweze kukabiliana na Mungu kwanza. Praise God. We must meet with God. Kama vile unaona Mungu anakutanaga na watu kulingana na vile waliko. Ukikutana na Abrahamu, alikutana na malaika akiwa safarini. Praise God. Ukikutana na Jakobo, alikuwa anajiandaa kukabiliana na brother yake Esau. Alikuwa anajua hapo ni vita inaenda kuinuka. Wapendwa, alikutana na malaika mpiga vita. Waliwrestle usiku. Na hapa sasa tunakutana na Joshua anajiandaa ili kwenda kushambulia ile mji wa Jericho. Na wapendwa, anakutana na Mungu aliyebeba silaha. Utakutana na Mungu, praise God. Lakini jua kwamba you will walk with God in his terms, not in your terms. Mara nyingi sana tunapuuza zile kusudi za Mungu. Wapendwa, tunapuuza zile kusudi za Mungu. Tunataka Mungu atufanyizie na atufanikishie, lakini sisi tunataka kuendelea bila kubadilisha maisha yetu. Hatutaki kubadilisha chochote kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka huyu ni mtu amepewa ahadi kwamba atashinda. This is a person who has been given a promise of victory. This is a person who has been given a promise hiyo kansa itapona. Huyu ni mtu amepewa ahadi kwamba ukimwi itaondoka. Amepewa ahadi atabarikiwa, atainuliwa. Lakini jua kabla hiyo promise kutimia, kutana na malaika kwanza. Kutana na Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema alipokutana na yule malaika, alipotambua ni nani yako mbele yake, kitu cha kwanza alifanya, alinyenyekea. Alipouliza, je, unataka kuniambia nini? Alimwambia vua viatu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo wapendwa, hapa Roho wa Mungu anatusaidia kuelewa nini? Kwamba hatutaendelea na Mungu in our own terms. Hatutaendelea kwa uasili wa zamani. Hatutaendelea na tabia za zamani. Hatutaendelea na vile vile tulikuwa tunatembea kwa siku za asili. Bwana Yesu asifiwe. There has to be a change in our walk. There has to be a change and to remove the old life. Bwana Yesu asifiwe. Alimwambia vua viatu. Alimwambia ziondoe viatu zile ulizo nazo. Akamwambia anza kufunga ile makamba zifungue, anza kuzitoa. Na ninaamini wapendwa, tunataka kuamini leo kwa maombi. Tukiamini Mungu kwamba na sisi leo Baba tuko hapa. Na Bwana tunaomba kwamba tusikose kufanikiwa kwa chochote kile tunafanya. Mungu tupe ushindi kwa eneo zote kwa maisha yetu. Lakini jua kwamba lazima tukubaliane na Mungu leo. Lazima tuseme Mungu tumesema ndio. Tunyenyekee kama vile Joshua akashuka chini. Wapendwa, tuonyeshe ishara ya kushuka, tuonyeshe ishara ya kunyenyekea. Na tukubali kwamba Mungu, uasili wa zamani tumekubali kutengana nayo. Tumekubali kuachana na masengenyo, tumekubali kuachana na fitina, tumekubali kuachana na usherati, tumekubali kuachana na uasili wa zamani. Bwana Yesu asifiwe. Joshua's victory did not just come automatically. Ukikumbuka ni Musa alikuwa amevuanga viatu yake, haikukuwa Joshua. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo hapa ukiangalia sasa kuna zile vitu Mungu anataka kufanya.
Wapendwa, tumefika kwa masiku ukawaida. Mungu atusaidie tuelewe kwamba majira yamegeuka, masaa yamefika. Ni vizuri kila mmoja akaanze kuangalia anga na kuanza kuelewa hali ya anga ya kiroho inasema nini. Na ukiangalia vizuri sana utaona kwamba misimu zimebadilika, majira zimebadilika, na hali si kama vile ilivyokuwa. Hapa sasa Joshua ndiye ameingia na hataendelea kama vile alikuwa akiwa na Musa. Lazima avue viatu, lazima atoe viatu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati mwingine tukikosa kuelewa majira yanabadilika, tutaendelea kama kawaida na kukosa kutambua kwamba kuna kile kinapaswa kufanyika kwa maisha yetu. Wapendwa, misimu zinabadilikanga, masaa za Mungu zinabadilika. Kuna siku inaondoka na siku ya Bwana inaingia, na kuna neema inaanza kupungua. Wapendwa, wakati neema inaanza kutoka, jua kwamba hukumu inaanza kukuja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna zile vitu unaweza kuziangalia kwa mazingira ukashindwa. Mbona zamani mtu angefanya vitu kama hivi na ingekuwa kawaida, kwa nini leo hawezi kuendelea nazo? Bwana Yesu asifiwe. Wacha nitoe mfano. Kwa zile siku za Daudi, Joab alikuwa mpiga vita na alimsaidia Daudi sana na alimshughulikia Daudi, lakini haukuona akighadhibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati Suleimani aliingia, nini ilifanyika? Ilibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, there comes a time of perfection. Hata kama alikimbia na akashika pembe za madhabahu, aliuawa kwa madhabahu. Wapendwa, kuna majira madhabahu inaangusha watu. Kuna masiku madhabahu inaua watu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo jua kwamba wakati Roho wa Mungu anasema badilisha njia zako, badilisha. Wakati Roho wa Mungu anasema vua viatu, zivue, ili zile kusudi za Mungu na zile ahadi za Mungu zifanikiwe kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo msikilizaji, mtazamaji, nataka tukaweze kumwamini Mungu kwa maombi hayo, na tukamwamini Mungu kama vile Joshua alimwamini. Akajua hapa Mungu umeniahidi kunitunukia baraka. Niko na maadui wengi. Maadui za magonjwa zimenizingira, maadui za ufukara zimenizingira, watesi wangu ni wengi, na leo ninajua ni mpaka nitakumbatiana nao. Lakini Mungu, nimetambua jambo moja, ni lazima nikubaliane nawe kwanza. Ni lazima Mungu nikaweze kutii zile njia zako kwanza. Ni kwa maana Mungu ni wewe unafanikisha vita vyangu. Wewe Mungu ndiwe Mungu unayenipatia nguvu ya kushinda. Wewe Mungu ndiye Mungu unayenipatia uweza na mamlaka ya kuweza kufaulu. Na kwa hiyo wapendwa, tukitambua kwamba ni Mungu anakuja nasi na kutufanikisha, hapo ndivyo tutaanza kuelewa lazima tukubaliane na Mungu katika jina la Yesu, ili tukue in a perfect standing with Christ. Tusimame mahala pasawa na Yesu, to recognize the divine presence in our lives. Hallelujah. We really need to do that, friends. Tunahitaji kuanza kurecognize ile uwepo wa Mungu. Mara nyingi sana huwa tunapuuza. Lakini maombi yangu kwetu leo ni wapendwa, tukaweze kutambua if we are going to have a battle and we are going to have this victory, na Mungu ndio ana play ile role ya kutupatia victory, jua kwamba yeye is divine. God is holy. Hallelujah. Na unajua mara nyingi sana huwa tunacheza sana na Mungu. Tunamwambia Mungu, ebu hukumu kansa ndani ya maisha yangu. Mungu hukumu ukimwi ndani ya maisha yangu. Lakini wewe hutaki Mungu hahukumu usharati. Hutaki Mungu hahukumu masengenyo. Bwana Yesu asifiwe. He is a righteous king. Na Masaya amefika wapendwa, he stands as a just king. Tuliomba hapa for justice. Hallelujah. Tukaomba for justice. I don't know how many of us knew what we were praying for. When you are praying God for justice, jua kwamba he comes as a righteous king. Na a righteous king anaangalia upande zote. Na kwa hiyo hautamwambia Mungu hahukumu pepo ya ugonjwa na aache pepo ya wizi ndani ya maisha yako. Simunipige makofi. Najua hamtaki kusikia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mnamwambia Mungu akuje achague maharagwe kwa maisha yako awachane na mahindi. God is not like that. Praise God. Once you invite God, please yield yourself fully. Mwambie God, search me and see if there be there anything that is not pleasing in my life. Remove it. Praise God. That is how it goes. Ndio maana unaona masiku tumefika watu wanaanguka kushoto na kulia.
Because the righteous judge is in the office. The righteous judge anaingia kwa makanisa na ameingia kuanza kutengeneza, kusawazisha mambo kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenye haki anapoingia, wapendwa, hukumu yake sio kama vile unafikiria. Yule mama yule aliyekuwa amepatikana na ile tendo ya usherati, alipoletwa na wale wazee, maandiko inasema wakamwambia, hebu muhukumu. Huyo Yesu alisimama pale kama a righteous judge. Hangeweza kuhukumu ule mama. Kwa nini? Alikuwa anajua haukukuwa peke yako, number one. Inawezekana ulisurutishwa. Inawezekana shetani pia alikuwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo hapa kama Mungu atahukumu roho ya mapepo na kuhukumu vitu vingine, atahukumu pia wale walisurutisha na wale walifanikisha ile jambo. Bwana Yesu asifiwe. And that is what justice is. Justice is not when one person is pushed aside. Justice is when God looks at the affected and the one who has been oppressed. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo kila wakati jua kwamba kama for example, mimi nikiokoka na nitubu na nibadilishe maisha yangu, nimwambie Mungu sasa ingia ndani ya maisha yangu na ukanisaidie. Je, unajua wakati Roho Mtakatifu anachukua nafasi na kunitawala, sasa anaweza kuhukumu vitu ndani ya maisha yangu akiuliza wewe, roho ya magonjwa unafanya nini hapa kwa hekalu yangu? Bwana Yesu asifiwe. It becomes natural to have victory. It becomes natural to have perfection. It becomes natural to grow in faith. Kwa hiyo leo Roho wa Mungu ametufundisha nini watu wa Mungu? Tuanze kutambua kwamba when God has given you a promise, kama hivi tunataka kwenda kuomba, na ninataka kuamini hakuna mtu atatoka bila ahadi yake katika jina la Yesu. Wapendwa, hii masiku ya kuendelea kuomba pasipo kuwa na chochote yametosha. We need to become decisive on prayer. We need to be decisive on what we are going for. Wapendwa, tukue kama Joshua. Tunapoenda mahala tunaenda na kusudi la kushinda vita. Watu wa Mungu, Joshua alielekea pale. Moyo wake ilikuwa shwari, lakini maisha yake alihitaji kurekebisha vitu. Mungu akajua kwako Joshua uchukue Jericho, ni lazima uvue viatu. Kwako Joshua uchukue Jericho, ni mpaka uone vitu tofauti kwa ulimwengu wa kiroho. Joshua, nyenyekea. Tambua uwepo wangu iko na wewe. Anza kuondoa vitu vya kale Joshua, na mimi nitakupatia ushindi. Je, wangapi wanataka ushindi leo? Watu wangapi wanataka tuombe nao? Na wangapi wananitazama kwa JTV unasema usiniambie niombe nikuombe, nataka niombe na wewe. Haleluya. Kwa maana unawajibika. Unajua hiyo story ya kuombea mtu Pastor Agnes si mzuri sana, kwa sababu watu wengi wanataka kuombewa na hawataki kuwajibika. Hawataki ile sehemu ya kusema Mungu nabadilika. Hawataki ile sehemu ya kusema Mungu natubu dhambi. Maana mimi nikikuombea nitaishi tu nikisema Mungu mtendee, Mungu muinue, Mungu mubariki, Mungu mubadilishe. Lakini sehemu ya kusema nimekosa Mungu nisamee, nani atasema hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunahitaji kufanya kutenda kweli kwa macho ya Mungu. We are before the divine presence of God. Unanisikiza kwa Judah Radio. God is going to do you good. Unanitazama kwa JTV. Wapendwa, it is time to judge ourselves so that we are not judged. Hallelujah. Imefika masiku tujihukumu ili tusifanywe nini? Tusihukumiwe. Tujihukumu ndio tusifanye nini? Tusihukumiwe. Na kwa hiyo nataka tukaweze kuomba kwa hayo madakika kidogo tumepata, ili na sisi maisha yetu yakabadilishwe kwa Mungu, na Mungu. Nataka tukasimame kwa miguu yetu. Na nataka nikaelekeze maombi hayo, ukaseme hivi nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ahadi. Umenipa ahadi kwamba hakuna kile kitanishinda na kwamba nitafanikiwa. Ninasema asante kwa ahadi hii. Nimetambua leo kwangu kushinda kupitia mkono wako ni lazima nibadilike. Na leo ninatubu dhambi, nimekubali kugeuka. Naomba uondoe maisha ya kale, maisha ya uongo, maisha ya usherati, maisha ya udanganyifu, maisha ya upotovu. Ninatubu dhambi, naomba unisamehe. Nimekubali kuvua kila aina ya mavazi, mavazi ya kale ninayavua. Nimekubali kuvua viatu, tabia za zamani, njia za zamani, Nimekubali kuziondoa ndani ya maisha yangu. Na sasa Mungu, Bwana wa majeshi, ingia ndani ya maisha yangu, nipiganie, wacha nione ushindi sawa sawa na neno lako, kwamba hakuna kitu kitawahi kunishinda kwa maisha yangu. Asante Yesu. Joshua alishinda na mimi nitashinda. Joshua aliingia Kanani na mimi nitaingia. Aliteka baraka na mimi nitateka. Asante Yesu, nimenyenyekea, nimekutambua wewe ni Mungu, hautaniacha, utakuwa na mimi siku zote za maisha yangu. Asante Yesu, nimeomba hayo kwa jina lako. Amen. Hallelujah. Sasa nataka tu nikaweze kuwaombea nikimaliza. Baba Mtakatifu, wewe unaponena umesema. Na Bwana ni njia yako Bwana inayolete mafanikio. Baba, angalia tumejitafutia manjia. Na Bwana tumeishi tukizunguka mlima. Baba, tumejitafutia manjia. Na Bwana tumeishi tuking'ang'ana. Baba, mapepo yamefanya maisha yetu kiwanja. Baba, mapepo yamefanya ndoa zetu viwanja. Baba, mapepo yamefanya biashara zetu viwanja. Lakini leo Mungu tumeona chanzo ya matatizo mengi ni maisha tunayoishi, ni mapepo tunaendelea kuyakuza, ni maisha hatubadilishi. Lakini leo Mungu tumekubali. Baba, tumekubali kwamba yametosha masiku, yametosha masiku Mungu ya kuzunguka pasipo kuona faida. Mungu, yametosha masiku ya maombi pasipo majibu. Leo Baba tumekubali kwamba Mungu uko na masharti na Mungu uko na masheria. Na leo Bwana tumekubali kuyazingatia. Tumekubali Mungu kuyatii. Baba, tumekubali kuyaitika. Na ndiposa leo Bwana tunakutambua. Tunasema wewe ni mtakatifu. Tunatambua wewe ni mtakatifu. Wewe Mungu ni mtakatifu. Na Baba tunashuka. Tunashuka Mungu ili uinuliwe kwa maisha yetu. Tunashuka Mungu ili utamalaki kwa maisha yetu. Baba wa mbinguni, tumekuja na upanga zetu lakini hayasaidii. Baba, tumetambua wewe ndiwe mwenye upanga. Wacha neno lako Mungu likafanye kazi ndani ya maisha ya kila moja. Baba, sasa ninaomba ufanisi. Baba, ninakushukuru maana umekuja Mungu wa majeshi ili ukapigania watu wako. Baba, kwa kila hali wanapitia, hao wanaonisikiza kwa radio, wengine wananitazama kwa JTV, Baba, wengine kwa mitandao za jamii, Baba, wengine wako hapa kanisani. Mungu mtakatifu, Baba, ninaomba ukasimame. Baba, pigana Mungu mwenye nguvu. Baba, pigana Bwana wa majeshi. Baba, pigana Mungu, kabiliana na mahali katika jina la Yesu. Baba, ninakemea magonjwa ndani ya maisha ya wapendwa hao, ninayakemea katika jina la Yesu. Baba, ninakemea roho za ufukara katika jina la Yesu. Baba, ninakemea hali za kushindwa katika jina la Yesu. Baba, watoe watu wako kwa ukame. Baba, angalia, ulitoa Joshua kwa ukame, ukatoa pamoja na Israeli nzima kwa ukame. Baba, wavukishe wapendwa hao. Baba, wavukishe Mungu, wavukishe mahala pa usalama. Baba, tunakushukuru. Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu Mwenyezi. Baba, jitwaie sifa, jitwaie utukufu wote. Kwa jina lako Yesu Kristo tumeomba na tukaamini.